Naomba nikwambie neno gumu ambalo inawezekana usielewe, lakini ukielewa utakuwa mtu wa furaha sana. Ufalme wa Daudi ulikuwa ndani ya Samueli. Sasa kadhalika pia utajiri wako umebebwa na mtu fulani, ameutoa mbinguni, amekuletea wewe. Ulivyoomba Mungu alisikia. Baba yako alivyokuwa akiomba juu ya wanaye, Mungu alisikia. Mama yako alivyokuwa akiomba, Mungu alisikia. Sasa yale majibu Mungu ameyatuma. Ameyatuma yako wapi? Amemtuma mtu fulani, naye ni nani? Ni huyu unayemsikia leo, ambaye ametumwa katika jiji la Mwanza, ambaye amekuja. Ijapo watu wanaanza kusonta vidole, huyu nabii kulikoni miujiza mingi. Miujiza mingi ni pamoja na muujiza wako pia nimetumwa nao. Huo muujiza niliotumwa kwako ni muujiza wa kufungua, kukutoa katika hilo tatizo. Wewe ambaye hauna mtoto, wewe ambaye ndoa yako imevurugika, ndoa yako haina furaha, nimetumwa kwa ajili ya jibu la ndoa yako. Wewe ambaye uchumi wako umekaa vibaya kabisa mpaka watu wamekukatia tamaa, usikate tamaa. Mungu wa mbingu na nchi amenituma kwa ajili yako.
Amen.
Amenituma kukufungua kwenye hicho kifungo. Mungu wa mbingu na nchi hajawahi kushindwa na hatashindwa kamwe.
Amen.
Yeye ni yule yule jana, leo, hata milele. Lakini pia Mungu humtuma mtu kwa ajili ya mtu mwingine. Baadhi ya watu kulingana na mapokeo wamejiweka mbali na watumishi wa Mungu, wamejiweka mbali na manabii, wamejiweka mbali na waonaji kwa sababu ya mapokeo, wakisema kwamba hapana bwana, unabii lazima uthibitishwe, ama tuangalie kwenye Biblia tuone nabii gani tabiri kama hivyo. Nisikilize, tukifanya hivyo twamaanisha kwamba Mungu wa mbingu na nchi alipoongea basi alikomea pale, haongei tena. Na kama Mungu anaongea, anaongea marudio. Lakini kama ni marudio, kumbuke Mungu anaongea na Isaya juu ya shida ya mtu fulani aliyeko Israel. Lakini leo Mungu haongei na Isaya, anaongea na nabii JB kwa ajili ya mtu aliyeko jiji la Mwanza, aliyeko huko Misungwi, aliyeko Dar es Salaam, aliyeko Morogoro. Wewe uliye mahali hapo uliponipigia simu, ndo Mungu anaongea na mimi kwa ajili yako. Lakini maombi haya yanakuhusu wewe uliyepiga simu, yanakuhusu wewe uliyesikia, yanakuhusu wewe unayetaka kufunguliwa. Maombi haya yanakuhusu wewe. Inawezekana wakati unasikia kuna mtu na unasikia hivyo, ni kwa sababu na yeye pia kuna namna amerogwa fahamu zake kwa kuzungumzishwa na mchungaji ama na watu fulani ama na marafiki wakimwambia jitenge na manabii, lakini ni kwamba si kweli. Unamhitaji nabii katika maisha yako.
Amen.
Na maisha yako bila nabii upo gizani. Unamhitaji nabii kama ilivyo unavyomuona kwamba yeye anayekwambia hapana bwana, miujiza ya manabii imezidi ni mingi zaidi, lakini yeye mwenyewe huyo ana masaa yake anayoenda kwa mganga wa kienyeji, ana muda wake anayomfuata mganga wa kienyeji. Ni kweli amesoma, ana PhD, ana elimu gani, lakini bado anakwenda kwa mganga wa kienyeji. Sikiliza, unamhitaji Mungu aliye hai ili aweze kufungua maisha yako. Unamhitaji Mungu mwenye nguvu akufanye kwa mtu mwingine kabisa.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.